Mnanielewa kanisa? Mnanielewa kanisa? Tukwambia kitu utanielewa hapa tena. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo wewe ni mwakilishi wa Yesu hapa duniani. Kwa sababu hiyo someka vizuri hapa duniani. Hapa duniani unamwakilisha Yesu, someka vizuri. Bwana asifiwe. Mwaka fulani nilisikia mchungaji mmoja akisema, nikajua ni mfano tu wa kawaida, alafu na mimi akanikuta. Alisema hivi, watoto wa Sunday school waliingia kanisani kwenye ibada namna hii, alafu wakarudi nyumbani wakasema leo hatujamuona Yesu kanisani. Wazazi, hamkumuona Yesu kivipi? Hatujamuona Yesu. Yule mzazi, wale wazazi hawakuelewa kabisa. Kumbe siku hiyo muendesha ibada alijichanganya kule kijijini, ameacha joo mbali, ameshindwa kulirudia na usafiri hakuna, akaongoza ibada bila joo. Watoto kumbe wanapoona mtu kavaa joo, wao akili yao inasema ni Yesu. Nimesema alisema hivyo, lakini alinikuta pale usharikani Mji Mwema Morogoro nilipo. Siku moja nikiwa nimemaliza ibada, tunatoka nje, mama mmoja na mume wake wakaja kunisalimia wakiwa na mtoto wao mdogo, kabinti kamesuka tu vizuri, kadogo. Wakati wote wananisalimia, yeye akasema shikamoo Yesu. Nilisita kidogo kuitikia, nikasema mbona anachukua heshima ya Yesu sasa? Dogo akaona kama sijaitikia, shikamoo Yesu. Nikakumbuka Yesu yuko ndani yangu, ngoja tu niseme, nikasema marahaba. Sikiliza, kuna watu wanataka kumuona Yesu Kristo physically, wakuone wewe waseme yamkini huyu ndio Yesu mwenyewe. Matendo yako, upole wako, upendo wako, waseme tunamuona Yesu.